Yafuatayo ni matangazo ya moja kwa moja kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Kipindi hewani ni Duniani Leo. Naitwa Mary Mgawe. Tutakuwa pamoja kwa nusu saa kukupa taarifa kutoka maeneo mbalimbali ulimwenguni. Kwanza ni utangulizi wa habari zetu za hivi leo. Kura nyingi katika uchaguzi wa wabunge wa Angola zimehesabiwa na matokeo ya muda yanaonyesha kuwa chama tawala cha MPLA kiko mbele kwa asilimia 52. Kampeni ya chanjo ya Ebola nchini DRC imeanza leo katika mji wa Beni baada ya kesi mpya kuthibitishwa na shirika la afya duniani Jumatano. Naam, tunaanza taarifa zetu huko Angola ambapo kura nyingi katika uchaguzi wa wabunge wa Angola zimehesabiwa na matokeo ya muda yanaonyesha kuwa chama tawala cha MPLA kiko mbele kwa asilimia 52, wakati wapinzani wao wakuu wana asilimia 42, tume ya uchaguzi imeeleza hivi leo. Tume ya uchaguzi imesema asilimia 86 ya kura tayari zimehesabiwa ambazo zinaonyesha kuwa chama cha MPLA kina uwezekano wa kuongeza muda wake wa utawala kwa miongo mitano, ikitoa nafasi kwa Rais Joao Lourenco kuwa na muhula wa pili wa miaka mitano. Chama cha upinzani cha UNITA kinachoongozwa na Adalberto Costa Jr hakijajibu haraka. UNITA ilikataa matokeo ya kwanza yaliyotangazwa mapema na tume ya uchaguzi leo ikisema kuwa si ya kutegemewa. Makamu mgombea wa urais wa UNITA Abel Chivukuvuku ameiambia redio ya Ureno TSF kwamba chama hicho kinafikiria kupinga matokeo ya uchaguzi kwa sababu hayawiani na ukweli. Wanachambuzi wa kisiasa wanaona uchaguzi wa Jumatano kama nafasi bora zaidi ya ushindi ya UNITA, huku kukiwa na hasira inayoongezeka miongoni mwa vijana wa Angola wa katika MPLA kwa kutengwa katika kunufaika na ukuaji wa mafuta nchini mwao. MPLA imetawala tangu Angola ipate uhuru kutoka Ureno mwaka 1975. Tangazo la Alhamisi la matokeo ya muda na tume ya kitaifa ya uchaguzi CNE lilishangaza mara baada ya vituo vya kupigia kura kufungwa, wakati matangazo ya awali yalichukua siku nyingi. Mwaka 2017 matokeo ya mwisho ya uchaguzi yalitangazwa wiki mbili baada ya uchaguzi kufanyika. Tukitoka Angola tuelekee huko DRC ambapo kampeni ya chanjo ya Ebola nchini DRC imeanza leo katika mji wa Beni baada ya kesi mpya kuthibitishwa na shirika la afya duniani Jumatano. Zaidi ya dozi 200 za chanjo zimewasili Beni, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kesi ya karibuni imeonyesha inafanana na mlipuko wa mwaka 2018 na 2020 katika majimbo ya Kivu Kaskazini na Ituri ambayo ilisababisha vifo vya watu 2300. Watu 6 wamekufa kutokana na mlipuko mwingine mwaka jana. Msemaji wa WHO ameliambia shirika la habari la Reuters sindano zilikuwa zinatolewa na shirika hilo na chanjo zitaanza leo. Misitu minene ya kitropiki ya Kongo ni hifadhi ya asili ya virusi vya Ebola ambavyo husababisha homa, maumivu ya mwili na kuharisha, na vinaweza kukaa kwenye miili ya watu walionusurika na kuibuka tena miaka kadhaa baadaye. Nchi hiyo kubwa ya Africa ya Kati imerekodi milipuko 14 tangu mwaka 2076. Mlipuko wa mwaka 2018 na 2020 mashariki mwa nchi ulikuwa mkubwa zaidi Kongo na wa pili kwa ukubwa kuwahi kurekodiwa na kesi karibu 3500. Kikao cha wataalamu wa masuala ya nishati na umeme na vyanzo vyake kutoka bara ya Africa na Ulaya wanakutana mjini Kigali, Rwanda, kuzijadili changamoto za ukosefu wa nishati ya umeme kwenye nchi mbalimbali za Kiafrika. Ni kikao cha siku 5 ambapo wataalamu hawa wanachambua kwa umakini changamoto za ukosefu wa nishati ya umeme miongoni mwa wakazi wengi wa bara la Africa, huku yakibaini kwamba zaidi ya kaya milioni 500 barani Africa hazina umeme. Mwandishi wetu Silvanus Karemera wa Kigali amekuwa akifuatilia suala hili na kuungana naye nasi hivi sasa kwa njia ya Skype. Silvanus, kwa ufupi, ni changamoto zipi ambazo zinaendelea kujadiliwa kwenye mkutano huu?
Asante Mary Mgawe. Kimsingi ni kwamba wataalamu wanazungumza kwamba tatizo kubwa ambalo linaikabili nishati ya umeme, sekta ya umeme barani Africa ni kwanza ni bei kubwa ya umeme uliopo. Ni umeme mdogo, lakini hata ule mdogo uliopo bado una bei kubwa. Lakini tatizo la pili ni kwamba hata eneo la makazi, kwamba sehemu kubwa za bara la Africa zina makazi ambayo hayana mpangilio mzuri.
kiasi kwamba hata serikali ikiamua kupeleka umeme inakuwa ni shida zaidi. Hilo ni mosi. Lakini pili, wanajadili kwamba katika maeneo mengi ya bara la Africa kuna changamoto za kiusalama kiasi kwamba hata serikali zingekuwa na nia ama wadau wengine wangekuwa na nia ya kuweza kufikisha umeme katika eneo hilo, inakuwa ni shida kuweza kufika katika maeneo haya ambapo wananchi kimsingi wanahitaji kupata umeme. Kwa hivyo ni changamoto kadhaa ambazo wanazungumzia, lakini kubwa zaidi wanasema kwamba kiwango cha pesa inayotumiwa kununua umeme kwa mwananchi ambaye ana umeme bado kwa kweli bei iko juu. Lakini la mwisho, bara la Africa halijaungana pamoja. Kwa mfano, umesema kwamba umetoa mifano miwili, akasema kwamba Marekani kuna taasisi ambayo inaratibu viwango vya umeme, Ulaya kuna taasisi ambayo inaratibu viwango vya umeme, lakini ikija Africa mataifa yametapakaa, yani hayana mpango kabisa, kiasi kwamba yani kila mmoja anafanya mambo yake kivyake. Kwa hivyo tatizo la kuungana kwa Waafrika wamesema kwamba ni tatizo kubwa ambalo kwa kweli halijasaidia kuweza kuwepo na hali shwari ya kuweza kuhakikisha kwamba wananchi wanapata umeme.
Tunatambua kwamba sera kama hizi ili zifanikiwe ni lazima serikali husika ziwe na nafasi kwenye utekelezaji wake. Labda ni kwa kiasi gani sasa sera za mataifa zinapewa nafasi kwenye mazungumzo hayo?
Kwa kweli ukiangalia mkutano umegubikwa na wadau kutoka sekta binafsi. Wengi ni wakurugenzi wakuu wa mashirika mbalimbali ya kibinafsi ambao wenyewe wanazalisha nishati maarufu kama off grid energy, kwa maana kwamba ni nishati ya umeme ambayo haingii kwenye grid ya taifa. Hilo ni mosi. Lakini pia katika mkutano huu kuna wana mazingira ambayo wanajaribu kupiga upatu kuepuka ile nishati ambayo tunaitumia, niseme matumizi ya mafuta, na ndio maana umeshuhudia kwamba hata wale watu wenye tuseme miradi ya pikipiki na magari wapo kwenye mkutano huu. Lakini kubwa zaidi, kuna pia wawakilishi wa serikali ambao pia wanachangia kwamba endapo mkutano huu wakati ukiendelea na mwisho wa mkutano huu, basi walau maazimio ambayo yatachukuliwa, serikali iwe kidogo na imeshapata nafasi katika mazungumzo haya. Kwa hivyo kimsingi wanajaribu kuziomba serikali kwamba serikali zinaweka mikakati, zinaweka miundombinu, ndio zinaweka bajeti na kadhalika, lakini bila kuwepo umeme kwa kweli yale maendeleo ya taifa kwa ujumla yatasalia kuwa ndoto za linacha ambazo kwa kweli haziwezi kufikiwa, ndoto za mchana yani niseme.
Shukran sana Karemera, na tutaungana nawe katika siku za usoni kujua basi maazimio ya mwisho yaliyofikiwa.
Asante.
Naam, waziri wa usalama wa zamani wa Uganda Jenerali Elly Tumwine amekufa katika nchi jirani ya Kenya akiwa na umri wa miaka 68 baada ya kuugua kwa muda mrefu. Alikimbizwa hospitali ya Kenya kwa ndege kwenye mji mkuu wa Nairobi wiki mbili zilizopita. Jenerali Tumwine alikuwa mmoja wa wajumbe waanzilishi wa National Resistance Army NRA ambacho kilipigana vita kwa miaka 5 vilivyomwingiza madarakani Rais Yoweri Museveni. Inaaminika kwamba Jenerali Tumwine alifyatua risasi ya kwanza wakati huo akiwa katika kundi la waasi lililovamia kambi ya jeshi na kuanzisha vita vyake vya msituni katikati mwa Uganda. Alikuwa kamanda wa jeshi la waasi mwaka 1984 akishikilia nafasi hiyo hadi mwaka 1987, mwaka mmoja baada ya NRA kuchukua madaraka. Marehemu Jenerali Tumwine alishikilia nafasi mbalimbali katika serikali kwa miongo kadhaa iliyopita, ikiwemo waziri wa ulinzi na waziri msaidizi wa ulinzi. Pia alikuwa mbunge wa muda mrefu akiwakilisha jeshi. Na tukitoka hapo, Marekani imetuma balozi wake wa kwanza nchini Sudan katika miaka 25, miaka miwili baada ya kuiondoa katika orodha ya nchi zinazodhamini ugaidi. Balozi John Godfrey aliwasili katika mji mkuu Khartoum Jumatano na kutuma ujumbe wa tweet kwamba alikuwa na furaha kuwepo huko na anatarajia kusaidia kipindi cha mpito kwa watu wa Sudan kuelekea demokrasia. Sudan iliwekwa katika orodha ya nchi zinazodhamini ugaidi mwaka 1993 baada ya shutuma kwamba inalisaidia kundi la Al-Qaeda ambaye mwanzilishi wake Osama bin Laden alipokuwa anaishi Sudan kuanzia mwaka 1992 hadi 1996. Mwaka 1997 Marekani ilishushia hadhi ya uwakilishi wake nchini Sudan kutoka ngazi ya ubalozi hadi kuiwekea afisa msimamizi tu na kuiweka vikwazo vya kiuchumi. Marekani ilitangaza mipango ya kurejesha uwakilishi na kuwa na ubalozi mwaka 2019 na mwaka uliofuata ilimteua balozi.
Na kuongezeka kwa kiwango cha uhaba wa ajira na kupanda kwa gharama ya maisha nchini Afrika Kusini kumechochea maandamano makubwa nchini humo jana kushinikiza serikali iwajali raia wake, hasa wafanyakazi wa umma, vijana na wanawake wasio na ajira. Vyama vikuu vya wafanyakazi nchini humo SAFTU na COSATU viliratibu maandamano hayo katika majimbo yote 9 ya Afrika Kusini, na huduma mbalimbali za umma jana zilikosekana kufuatia mgomo wa wafanyakazi. Kutoka Pretoria, Afrika Kusini, Bryson Bichwa ametuandalia taarifa ifuatayo.
No, I haven't succeeded because the problem
Mkamela Mandla ni kijana mwenye umri wa miaka 28 na mhitimu wa chuo kikuu.
experience, and at the same time the age. I will tell
Anatoka katika jimbo la Mpumalanga kaskazini mashariki mwa Afrika Kusini na sasa anaishi hapa Pretoria ambapo alihamia kutafuta kazi. Ameniambia tangu afike Pretoria hajabahatika kupata kazi na ughali wa maisha unazidi kumpa tumbo joto.
you, here in Pretoria, there are a lot of opportunities, but
Hapa Pretoria kuna fursa nyingi za kazi, lakini hatuajiriwi na kiwango cha maisha kimepanda kwa sababu kila kitu kinahitaji pesa.
the standard of living is too much because everything is costing, it needs money.
Ughali wa maisha umesababisha maandamano makubwa kote nchini ambayo yameandaliwa na vyama vikuu vya wafanyakazi SAFTU na COSATU kupinga kupanda kwa gharama ya maisha. Wakiwa wamevalia fulana za rangi nyekundu, wakiimba nyimbo za mapambano, mikononi wakibeba mabango yenye ujumbe unaoitaka serikali ishughulikie maswala muhimu zaidi ya kijamii na kiuchumi nchini humo kama vile kuongezeka kwa gharama ya maisha na ukosefu wa kiwango cha juu cha ajira kwa vijana. Baadhi ya waandamanaji wamesema wanataka pia serikali iangazie suala la rushwa kote nchini pamoja na mikataba ya kudumu ya kazi.
Some of us have been working in Department of Health for almost 10 years, and yet
Baadhi yetu tumekuwa tukifanya kazi katika idara ya afya kwa karibu miaka 10 na serikali haionekani kutujali wala kututambua.
the government doesn't even consider us or recognize us. So we're here today to speak to Mr.
Kwa hiyo tuko hapa kuzungumza na rais ili angalau azungumze na viongozi wetu ili watupe ajira ya kudumu.
President to at least speak to the officials to absorb us permanent.
Wimbi la maandamano haya limegubika Afrika Kusini, huku idadi kubwa ya vijana na wanawake wakisota kutafuta kazi, hali ambayo imeanza kukatisha tamaa kwa walio wengi. Taasisi ya takwimu ya Stats SA ya hapa Afrika Kusini inaonyesha kiwango cha ukosefu wa ajira kilisimama kwa asilimia 33.9 katika robo ya pili ya mwaka huu, na wengi wanaosota ni wanawake na vijana wanaohitimu vyuo. Ughali wa maisha si tishio tu kwa watu wasio na ajira, bali hata wafanyakazi walio wengi humu nchini, kilio chao ni kimoja. Kwa mjibu wa Bikathi Brunkis, wafanyakazi wengi mishahara yao haitoshelezi mahitaji, kwani hupokea kiwango kidogo cha pesa kiasi cha kushindwa kumudu bei ya bidhaa masokoni, kwani makato ya serikali katika mishahara yao yanazidi kuongezeka.
The remaining staff, they're cutting salaries, they
Kiwango wanachokata kwenye mishahara yetu ni kikubwa na wamepunguza wafanyakazi na wanalazimisha wafanyakazi waliosalia kufanya kazi kwa muda mrefu.
long hours.
Kwa mjibu wa naibu mwenyekiti wa chama kikuu cha wafanyakazi COSATU, ndugu Michael Shingange, anadai licha ya vizuizi vya polisi barabarani, maandamano ya jana yalifanikiwa kuendeshwa katika majimbo yote 9 nchi nzima. Baadhi ya barabara zilikuwa zimefungwa ili kuzuia magari yaliyobeba waandamanaji yasipite, lakini kutokana na nguvu pamoja na wingi wa waandamanaji, polisi walijikuta wakiondoa vizuizi vyote barabarani ili waandamanaji waweze kufikisha malalamiko yao kwa Rais Cyril Ramaphosa hapa Pretoria. Aidha, maandamano ya jana yalishuhudia uharibifu mkubwa katika baadhi ya maeneo kama vile Soweto, na polisi hapa nchini nasema inafanya uchunguzi ili waliohusika wachukuliwe hatua za kisheria. Bryson Bichwa, Sauti ya Amerika, Pretoria, Afrika Kusini.
Ni matangazo ya Duniani Leo. Habari kubwa ambayo tumekuwa nayo hivi leo ni kuhusu uchaguzi wa Angola ambapo matokeo ya awali yameshaanza kutangazwa, lakini vile vile tunafuatilia kwa karibu kuhusu mkutano unaoendelea huko Kigali, Rwanda, ambapo mwandishi wetu Karemera yuko kule kwa ajili ya kutuletea taarifa mbalimbali kuhusiana na masuala ya nishati ya umeme. Na matangazo yanapatikana moja kwa moja kupitia tovuti yetu ya voaswahili.com, bila kusahau ukurasa wetu wa Facebook. Tutarudi, usiondoke kando ya televisheni yako, bado tuna mengi ya kukuarifu.
Maelfu na maelfu ya wahamiaji wakiwa na watoto kutoka nchi za Amerika ya Kati wanaendelea kuwasili kwenye mpaka kati ya Marekani na Mexico.
But folks, I'm going. Thank you very, very much. I appreciate it. Thank you.
Ni habari kutoka pembe zote duniani.
People Power si vuguvugu, People Power ni idea.
Sazidi ananyonya, hanyonyi vizuri, anakuwa hayuko comfortable.
Jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo linapambana na waasi wa ADF.
Kwa sasa wanatoa wito kwa mashirika, makampuni na vilevile vituo vya uchukuzi.
Mambo mengi yatakwenda kama yalivyopangwa.
Hapa niko na mmoja wa viongozi wa chama cha wavuvi katika eneo hili.
Zaidi tunajaribu kuwapa chanjo ili ina boost ama inanyanyua kinga ya mwili, ndio inaenda kupelekea kupambana na virusi.
Ni Duniani Leo, Jumatatu mpaka Ijumaa, moja kwa moja kutoka VOA Swahili, Washington DC. Na viatu vya shanga ni maarufu sana Afrika Mashariki na kwa watalii wanaozuru eneo hilo la Africa. Viatu hivi vilipata jina hilo kwa kuwa vinauzwa sana na watu kutoka jamii ya Wamasai wapatikanao Afrika Mashariki. Lakini mwanahabari wetu Abdu Shakur Abud ambaye amekuwa Kenya anasema ametambua panatengenezwa viatu hivyo. Tumsikilize.
Viatu vya shanga ambavyo ni maarufu kwa watalii na wanawake hapa Kenya. Je, unajua vinatoka wapi? Basi viatu hivi vinatoka Mombasa. Unapopita kwenye njia nyembamba kwenye mtaa huu maarufu wa mji wa kale hapa Mombasa, huwezi kuamini kuna kiwanda kidogo kinachojulikana cha Shamaluk. Kiwanda hicho kinatengeneza viatu. Kimewaajiri takriban vijana 10 wataalamu wa kutengeneza viatu vya shanga, maarufu sana viatu vya Masai. Kazi yao kuu ni kukusanya vifaa vinavyohitajika ikiwemo ngozi ya ng'ombe na ngamia na mipira inayotumiwa kutengeneza wayo wa viatu hivyo. Kwa kutumia vifaa kama cherehani, visu vikali na shanga maarufu, mafundi wanakata na kushona viatu hivyo wakizingatia ukubwa wa miguu wa mtu. Kisha wanatumia gundi kuunganisha. Baada ya kuviunganisha ni wakati wa kuchonga na kulainisha viatu hivyo kwa kisu, kisha kwa kutumia mashini hii inayozungushwa kwa umeme kulainisha pembe zote za viatu. Ni kazi hatari, lakini Mwinyi Mohamed ambaye amekuwa akifanya kazi kwa miaka 9 hapa anasema ana uzoefu mkubwa.
Hiyo hatari iko, lakini siyo ya hivyo, labda kama wewe mwenyewe tayari uko na shida shida, lakini hata kama mimi kwa hiyo miaka 9 nayokuambia nimepiga na sijaona shida yoyote ile, na huwa pia mimi sijifungi, lakini kuna wale wengine labda mtu anakuja yuko na shida kama ya pumu pumu hivi, watu kama hao ndio kidogo wanapata shida.
Kama biashara zote nchini Kenya, watengenezaji hawa wa viatu hivi mashuhuri wamepatwa pia na pigo kubwa la kudorora kwa uchumi kutokana na kukosekana kwa watalii na wateja wa kawaida. Viatu hivi kwa kawaida huuzwa kwa kiasi ya dola 6 hadi 9. Msimamizi wa kiwanda Bajari Harmain anasema kabla ya COVID-19 walikuwa wanaweza kuuza viatu vinavyowapatia pato la karibu dola 2,000 kila mwezi kutokana na wateja wao wanaokaa hapo nchini Kenya, wanaotoka Africa na nchi za Ulaya.
Hapo ilikuwa kwa siku tunafanya karibu pea 200, 300, lakini sasa na mafundi walikuwa karibu mafundi 12 hivi. Sasa vile imeingia hii corona, ndio tukaanza kupunguza mafunzi, kazi ilikuwa haiendi. Baadaye tuliendelea hivyo hivyo vile vile mpaka kidogo sasa, wakati maisha corona ndio tayari sisi tumeenda chini, lakini tunabidii kuendelesha kuanza.
Wamiliki wa Shamluk wanasema kwamba walikuwa wakisafirisha viatu hivi katika nchi za nje. Hivi sasa wanatafuta mteja ambaye ataweza kuwasaidia kurudisha tena biashara yao, wakiwa na matumaini kwamba watalii wakirudi hapa nchini na uchumi ukiimarika wataweza kuendelea na kazi zao. Wamekuwa wakiendelea na kazi hizi ili tu kuweza kumudu hali ya maisha. Abdu Shakur Abud, Sauti ya Amerika, Kibokoni, Mombasa.
Kazi nzuri Abud. Hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Sunday Shomari anatuletea mkusanyiko wa mengineyo Duniani Leo.
Mjasiriamali mmoja nchini Ivory Coast ametengeneza simu ya kwanza ya kisasa nchini humo Ambayo lengo lake ni kuboresha upatikanaji wa maelekezo kwa njia ya sauti kwa lugha za kienyeji kwa wale ambao hawawezi kusoma na kuandika. Simu hiyo ambayo inaitwa OpenG iliingia sokoni mwezi uliopita katika taifa hilo la Afrika ya Magharibi. Ina uwezo wa kuelewa maelekezo na kujibu katika lugha takriban 16 nchini Ivory Coast, ikiwemo lugha za Dioula, Senufu na Bete. Mwanzilishi Allen Kapo Chichi alisema anataka kutengeneza simu ili kuwasaidia kama wazazi wake ambao hawajui kusoma na kutumia alama maalum kama vile kuhamisha fedha na kutuma ujumbe. Barani Afrika kuna hili tatizo, ni kwamba kusoma na kuandika sio kwa kila mtu ambaye anafahamu, amesema. Watu wanaweza kutumia simu hizi za kisasa kwa urahisi zaidi kwa kutumia sauti. Mkuu wa tatu wa polisi nchini Japan alisema hii leo Alhamisi kuwa atajiuzulu na kuwajibika kwa kupigwa risasi kwa waziri mkuu wa zamani wa taifa hilo Shinzo Abe wakati akihutubia kwenye mkutano wa kampeni mwezi uliopita. Tangazo la mkuu wa idara ya taifa ya polisi Itaru Nakamura limekuja wakati idara yake imetoa ripoti jinsi ilivyoshindwa kulinda maisha ya Abe hapo Julai 8 wakati alipopigwa risasi na kuuawa huko Nara, magharibi mwa Japan. Ripoti ya polisi imebaini mianya katika ulinzi wa polisi kwa Abe, hivyo mshambuliaji kupata fursa ya kumpiga risasi kwa nyuma. Nakamura alisema amekuchukulia kwa dhati kifo hicho cha waziri mkuu wa zamani na kwamba aliwasilisha barua ya kujiuzulu mapema hii leo ili kimsingi kuangalia tena ulinzi, na nisingependa hilo lisitokee tena. Tunahitaji mfumo mpya, Nakamura aliwaambia mkutano wa waandishi wa habari wakati alipokuwa akitangaza azma yake ya kuachia madaraka. Zaidi ya wahamiaji 500 walivuka kwenye English Channel kwa kutumia boti ndogo ndogo na kuweka rekodi mpya kwa idadi kubwa kuvuka eneo hilo katika kipindi cha mwezi mmoja. Wizara ya ulinzi ya Uingereza ilisema watu 532 walivuka katika boti ndogo ndogo 11 na kufikisha idadi ya mpaka mwezi huu 6925. Idadi ya jumla ya watu ambao walivuka mpaka hivi sasa mwaka huu ni watu 23,324. Mwezi Aprili, serikali ilitangaza mipango ya kuwapeleka baadhi ya wale wanaoomba hifadhi nchini Rwanda ili kuzuia uhamiaji. Ndege ya kwanza ya Rwanda ilishindwa kuondoka mwezi Juni baada ya mahakama ya Ulaya ya haki za binadamu kusema kuwa mahakama kuu ya London iangalie kwa kina iwapo kuondolewa huko kunafanyika kisheria.
Mkuu wa haki za binadamu wa Umoja wa Mataifa Michelle Bachelet Alhamisi amemtaka rais wa Russia Vladimir Putin kusitisha mashambulizi ya silaha dhidi ya Ukraine. Akizungumza siku moja baada ya vita hivyo kufikia miezi 6, Bachelet amegusia hali hiyo inayohusisha kinu cha nishati ya nyuklia cha Zaporizhia, akisema mapigano katika eneo hilo yanabainisha hatari isiyokadirika kwa raia na mazingira. Russia na Ukraine zimeshutumiana kutokana na mashambulizi karibu na kinu hicho, na shirika la kimataifa la nguvu za atomic la kimataifa limesema liko tayari kupeleka timu yake katika eneo hilo kuhakikisha usalama wake. Bachelet pia alisema Alhamisi kuwa majeshi ya Russia na Ukraine lazima yaheshimu sheria za haki za binadamu za kimataifa, wakati jumuiya ya kimataifa lazima ihakikishe inawajibisha wale wanaozivunja sheria hizo. Maafisa wa Ukraine walisema Alhamisi idadi ya vifo kutokana na mashambulizi ya makombora ya Russia katika kituo cha treni mashariki mwa Ukraine imeongezeka na kufikia watu 25 baada ya miili kadhaa kugunduliwa katika kifusi kwenye mji wa Chaplin. Na leo basi, ikiwa ni siku ya Alhamisi, tunakuwa na habari za burudani na nimpishe Sunday Shomari kutuletea yale yanayoendelea kwenye tasnia ya burudani wiki hii.
Once you had Olympia and were back on the court?
Yeah, absolutely. People, well, they always ask me, how do you do the mom work balance? And even my husband, he talks about this all the time. He's like,
Serena Williams na Meghan Markle wanasimulia changamoto walizopitia wakiwa akina mama wanaofanya kazi kwenye podcast ya kwanza ya Malkia wa Sussex, ikiwa ni pamoja na hadithi ya kwenda kazini mara baada tu ya matukio ya kutisha yanayohusu watoto wao. Williams, bingwa mara 23 wa Grand Slam, ambaye alisema hivi majuzi kuwa muda wa kuhesabika umeanza hadi kustaafu kwake, alisimulia kwenye podcast ya Meghan ya Archetypes kwenye Spotify siku ya Jumanne, Agosti 23 kwamba alicheza mechi kwenye michuano ya French Open ya mwaka 2018 baada ya kukosa usingizi usiku baada ya binti yake Olympia kuvunjika mkono.
Mchezaji huyo maarufu wa tenis na Meghan ambao ni marafiki walizungumza kwa kirefu kwenye kipindi cha Jumanne kuhusu changamoto za kufanya kazi wakiwa katika hadhi ya juu mbele ya umma na pia uzazi. Harry na Meghan wana mkataba wa miaka mingi wa kutengeneza vipindi kwa njia ya podcast za Spotify chini ya kampuni yao ya Production Archewell Audio. Meghan alisema podcast ya Archetypes italenga lebo hatari na mila potofu kwa wanawake. Na Mark Wahlberg na Kevin Hart walivuma sana wakati wa utengenezaji wa filamu ya vichekesho vyao mpya ya Me Time kiasi kwamba wanapanga kufanya kazi pamoja hivi karibuni. Me Time inamulika baba wa nyumbani aitwaye Sonny, nafasi yake ilichezwa na Hart, ambaye hatimaye anapata siku moja peke yake na kuamua kuungana tena na rafiki yake wa zamani aitwaye Huck, nafasi aliocheza Mark Wahlberg, na kuishia kuingizwa kwenye wikendi isiyo ya kawaida iliyojaa vituko na matukio hatari. Naye Brad Pitt alisema alikaribia kutokwa na machozi alipopitia ibada ya Kibudha huko Tokyo wiki hii. Pitt alifanyiwa sherehe iliyoitwa Yakuyoke kama sehemu ya ukuzaji wa filamu yake mpya Bullet Train. Akizungumza baada ya kutembelea hekalu, Pitt alisema ameguswa sana na uzoefu wote, akiongeza kuwa ni moja ya jambo ambalo hatasahau. Bullet Train ni muundo wa riwaya ya Maria Beetle ambayo awali iliandikwa na mwandishi wa Kijapani Kotaro Isaka. Itawasili katika kumbi za sinema nchini Japan Septemba mosi. Pitt ameratibiwa kuzuru Tokyo siku ya Jumanne kwa utangazaji zaidi wa filamu hiyo. Naye rapa Fetty Wap alikiri wiki hii shtaka la kula njama ya dawa za kulevya ambayo na adhabu ya lazima ya miaka 5 jela. Ombi hilo la Central Islip kwenye kisiwa cha Long lilifikishwa mbele ya hakimu wa mahakama Stephen Locke ambaye alikuwa amebatilisha dhamana yake na kumpeleka kwenda jela wiki 2 zilizopita. Hakuna tarehe ya hukumu iliyowekwa mara moja. Locke alichukua hatua hiyo baada ya waendesha mashtaka kusema kwamba Wap, ambaye jina lake halisi ni Willie Maxwell, alitishia kumuua mtu mmoja wakati wa mazungumzo ya simu ya FaceTime mwaka 2021, akikiuka masharti ya kuachiliwa kwake kabla ya kesi yake ya dawa za kulevya. Rapa huyo wa Trap Queen alikamatwa Oktoba mwaka jana kwa madai kwamba alishiriki katika njama ya kusafirisha kiasi kikubwa cha heroin, fentanyl na madawa mengine ya kulevya katika eneo la New York. Alikiri kosa la kula njama ya kusambaza na kumiliki vitu vinavyodhibitiwa, shtaka la juu katika mashtaka dhidi yake, ambayo inabeba kifungo cha chini cha lazima cha miaka 5 gerezani, huku miongozo ya hukumu ya serikali kuu ina uwezekano wa kupendekeza miaka zaidi gerezani.
Tunakamilisha matangazo ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Naitwa Mary Mgawe. Unaweza kutufuatilia kupitia matangazo yetu mengine kwa njia ya redio, ambapo leo katika kipindi cha Kwa Undani BMJ Muridhi anafuatilia kuhusu uchaguzi mkuu wa Angola, ambapo matokeo ya awali yameanza kutolea. Tembelea tovuti yetu ya voaswahili.com. Tuonane kesho panapo majaliwa.
Ninakukaribisha kutazama Maisha na Afya. Naitwa Mkamiti Kibayasi.
Kama angejua njia nzuri pale pale kuna abortion safe, angekuwa hai.
They are all SARS-CoV-2. They have minor differences.
Na kwa vile hakuna family planning, unapata imekuwa ngumu kuendea hizi family planning zingine juu they are very expensive.
Ni Maisha na Afya kila wiki kutoka VOA Washington DC.